Tumesimama hivyo, wacha tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, twakushukuru kwa sababu ya kutupea ibada hii. Jina lako litukuzwe. Naomba ya kwamba vile umekusanya mahali hapa, hatuwezi kuondoka bure, tunaondoka chini ya ulinzi wako na chini tumepokea kila mmoja baraka yake. Naomba katika jina la Yesu ya kwamba uwepo wako utujae mahali hapa na utufundishe njia zako. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen and amen. Amen. God bless you. Mungu awabariki. You may have your seats. Hallelujah. Nataka tuongee vile Mungu ametupanda. Wakati wowote unasoma neno la Bwana, kama Zaburi ya kwanza inasema we are the planting of the Lord. Amen. Na usiku wa leo ama this time ningependa nikuonyeshe how God has planted us. Sisi tumepandwa na Bwana. Nataka muamini ya kwamba wewe ni kazi ya Mungu. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Amen. Wewe uko na neema tofauti. Ni vizuri kujiona hivyo. Kama umezaa mtoto unasemanga hawa ni watoto wangu. Na sisi tumezaliwa na Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu anatuita watoto wake. Kwa hivyo sisi tumepandwa na Mungu. Nataka tuangalie Psalms 92. And I'm going to share with you two ways vile Mungu ametupanda. Amen. Na ningetaka to take our roots downward. Tuwe na mizizi kabisa katika haya mambo mawili katika jina la Yesu. Psalms 92 mstari wa 12, Biblia inasema, maybe nitasoma na versions tofauti tofauti, alafu itatokea vizuri, verse 12 to verse 14. This is what the Bible says. The righteous shall flourish like the palm tree. He shall grow like a cedar in Lebanon. Those that be planted in the house of the Lord. Angalia hiyo neno. Those that be planted in the house of the Lord shall flourish in the courts of our God. And verse 14. They shall still bring forth fruit in old age. They shall be fat and flourishing. Hallelujah. Haya, wacha tusome version nyingine ya Biblia. Inasema verse 12 to 14 again. But the godly will flourish like a palm trees and grow strong like the cedars of Lebanon. Verse 13. For they are transplanted to the Lord's own house. They flourish in the courts of our God. Verse 14 inasema, even in old age, they will still produce fruit. They will remain vital and green. So, kama uko na ingine, we can do maybe one more. One more version, verse 12. Verse number 12. The righteous will flourish like a palm tree. They will grow like a cedar of Lebanon. Planted in the house of the Lord, they will flourish in the courts of our God. Then the Bible says they will still bear fruit in old age. They will stay fresh and green. Hallelujah. Unaweza kuchukua hiyo ikiwa memory verse zako ukitaka. Lakini maandiko hayo ni very powerful. Namalizia verse 14 kusema kuna faida. Kuna faida za kuendelea kudumu ukizaa, ukiendelea kuwa fresh bila kuboeka na bila kupigika. Hizo faida za kwamba uko na nguvu throughout na uko na ushindi throughout in your life zinatokana na habari yako kupandwa, the way you are planted. Biblia iko very clear kusema ya kwamba tumepandwa katika nyumba ya Bwana. Amen. Na ni Mungu ametupanda. Ningetaka niwaambie every project Mungu amefanya huwa inafaulu. Praise God. Project yoyote ya Mungu akielekeza macho yake huwa inafaulu. Na wewe ni project ya Mungu. You cannot fail. Hauwezi kufail. Hallelujah. You may not feel like it. Wakati mwingine unaweza kosa kuhisi hivyo, lakini wewe umepandwa na Mungu. Na kile kimepandwa na Mungu kitafaulu. Biblia inasema ya kwamba kile Mungu amezaa kitashinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Na kwa hivyo sisi tumepandwa na Bwana. Number one, God has planted us in Christ. Ni vizuri mjue hivyo. Yule ametuita kwa wokovu ni Mungu. So number one, God has planted us in Christ. Amekupanda wewe na mimi ndani ya Kristo. Tunaangalia wale watu wamepandwa na Mungu na ushindi walio nao. So we have two kinds of planting. We are planted in Christ. John 1 verse 12. Nasema, but as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. Kwa hivyo lazima tupokee Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukipokea Kristo, sasa hapo unaanza kupandwa. Ni Mungu huwa anaweka upendo wake ndani yetu hata ya kuokoka. Kwa hivyo tumepandwa ndani ya Kristo. And so we must believe in Jesus. We must receive him. Ukisoma Romans chapter 5 and verse 8, Romans 5 verse 8. Wow. Nasema, but God commended this love towards us, that while we were yet sinners, Christ died for us. Bwana Yesu asifiwe. He died in your place. Na watu wa Mungu mara nyingi hatujuagi rights zetu. Huwa tunashindwa na kujua our rights. So tumepandwa ndani ya Kristo, na tulipandwa wakati tulikuwa wenye dhambi. Mungu akatuonyesha upendo wake, akapeana gift yake inaitwa Jesus Christ to us. So God has planted us in Christ. By receiving Jesus, Mungu amekupatia uwezo wa kuitwa mwana wa Mungu. Hallelujah. So Jesus died in our place. Revelation chapter 3 and verse 20. Nataka kuonesha vile Mungu ametupanda. It is very, very important to understand ya kwamba sisi tumepandwa na Mungu na tumepandwa ndani ya Kristo. Mungu amefanya hiyo project na anaimalizia na atahakikisha ya kwamba you are winning and winning in Jesus' name. Amen. Verse 20 nasema, behold, I stand at the door and knock. If any man hears my voice and opens the door, I will come in to him and will sup with him and he with me. Sasa anasema ni mimi nabisha kwenye milango ya mioyo ya watu. Mtu yoyote akifungua moyo wake, Bible inasema ya kwamba Mungu ataingia na Mungu atakula pamoja na yeye. Haleluya. Kila mmoja ako na mlango wa moyo wake ambao Mungu huwa anabisha. Kwa hivyo we open our doors to Christ. Na ukiwa uko na shaka na wokovu, mimi huwa nasema ni vizuri kuwa na assurance of salvation. Uwe na kile hakikisho ya kwamba I am born again. I am called by God. Nimeitwa na Mungu kwenye ufalme wake. Nimefungulia Bwana moyo na ameingia. Praise God. So several things ningependa kusema hapo. Ni vizuri tujue tumepandwa na Mungu ndani ya Kristo by the reason of receiving Jesus. Ukipokea Yesu, Mungu anataka uwe na mizizi ndani ya Kristo. Jambo la kwanza ningependa mjue, there is life in the Son. Ukiwa ndani ya Kristo kuna nini? Kuna uhai, kuna uzima. Sisi tunafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya mto. There is life. In Jesus there is life. Yesu akasema, nyinyi, mimi ndiye mzabibu wa kweli na nyinyi ndi matawi. Kwa hivyo kila mmoja wetu tumepandwa ndani ya Kristo, na ndani ya Kristo kuna uzima. Kuna uzima wa milele na kuna uzima wa sasa. Amen. You should be given life even in your mortal bodies. Hata katika mwili wako, hata katika family, hata katika biashara, mahali popote tunastahili tutazamie Mungu atupe uzima. So there is life in the Son. There is no death. 1 John chapter 5 verse 11. Hapo nitasoma mistari miwili ama mitatu. We are planted in Jesus. In Jesus there is life. There is no death. There is no confusion. Biblia inasema ya kwamba mlango wa 5 mstari wa 11, and this is the record that God has given to us eternal life. And this life is in his Son. In verse 12, the Bible says, he that has the Son has life, and he that has not the Son of God has not life. Ninapenda kusoma maandiko ya Yohana, hizi barua, They are very simple to understand. And verse 13 inasema, verse 13, these things have I written unto you that believe on the name of the Son of God, that you may know that you have eternal life, and that you may believe on the name of the Son of God. Hizo scripture zote zinasema in Jesus there is life. Amen. Both eternal life na maisha ya hapa. Hatuwezi kuishi maisha ya eternal life without this life. Mungu ametupatia zote in Christ. Naomba muwe na uzima. Na ujue umepandwa na Mungu ndani ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Christ came, number 2, Christ came into your life. Yesu alikuja katika maisha yako and your sins are forgiven. Unajua ukitaka kuelewa habari ya Mungu ni vizuri ukae ukijua ni which things that God has given you freely. Sasa Kristo ashaingia ndani yako na dhambi zako zimesamehewa. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 14. Nataka tuelewe ya kwamba we are planted in Christ. Na hizi ndio faida, hizi ndio benefits za sisi kupandwa ndani ya Kristo. Jambo la kwanza, tuna uzima. Jambo la pili, wakati tulipokea Kristo alipoingia ndani ya maisha yetu, dhambi zetu zilisamehewa. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 14. Colossians chapter 1 and verse number 14. Inasema hivi, in whom we have redemption through his blood, even the forgiveness of sins. Ni vizuri kusoma hiyo mistari iko hapo juu na hiyo iko hapo chini, but that is the progression of that verse. Inasema ya kwamba our sins are forgiven. Na ni vizuri kuhakikishia moyo wako hivyo ya kwamba nimepandwa ndani ya Mungu na dhambi zangu zimesamehewa. Kama kuna struggle kubwa nimeona na watu ambao ni waaminio, ni kuamini wamesamehewa. Watu wengi hawaamini wamesamehewa. They still struggle with the past. Ana struggle na past. Shetani anamuongelesha asubuhi, anamwambia kumbuka mahali tulikuwa na wewe. Sasa anakaa hapo. If you are planted by God in Christ, remember your sins have been forgiven. Umesamehewa. Past yako is immaterial. Hallelujah. Kwa hivyo shetani huwa anatupa hizo garbage kila wakati. Anazuilia watu waelewe wamepandwa ndani ya Kristo. Kwa nini Kristo alikuja kufanya nini? Bible inasema kitu ya kwanza alikuja afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Hallelujah. So if you are planted by God in Christ, your sins have been forgiven. Inua mkono wako useme nimesamehewa. Unaamini hivyo? Uamini hivyo. Usikae ukikumbushwa na shetani, you are not forgiven. Na hiyo ni kasauti kale huwa anaongea sana kwa watu wa Mungu. Mwambia kumbuka. Kumbuka mahali tulikuwa na wewe. Mwambia kwenda kabisa, nimesamehewa. Hiyo itakuliberate. Itafungua mawazo yako. Amen. Kwani tulifanywa nini? We were transferred. The Bible says we were transferred from the kingdom of darkness, kutoka kwa ufalme wa giza tukawekwa kwenye ufalme wa his dear son. Hiyo ndio transfer iliyofanyika, tukasamehewa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, you became a child of God. You became a child of God. Ulifanyika mwana wa Mungu. Hiyo nilikuwa nimesoma John 1 verse 12. Sitairudia tena lakini tunaweza kuisoma. Ulifanyika mtoto wa Mungu. When you are planted in Christ, ulikuwa engrafted. Tumesoma one of the version inasema we were transplanted. Amen. Ikung'olewa, uling'olewa mahali fulani, ukaigizwa, ukafanyika mtoto wa Mungu. Na ni vizuri kuhakikishia moyo wako, I am a child of God. Vita zingine tunapigana maana hatujui whom we are. Sisi ni wa nani? Lazima moyo wako na maisha yako uwe na hiyo hakikisho that I am a child of God. Amen. Nimesema wale mko na watoto, kila kitu chochote unafanya katika maisha yako, so you do because of your children. Yeah. Unafanya kwa sababu ya watoto. Tafuta pesa kwa sababu ya watoto. Unaenda biashara kwa sababu ya watoto. Hallelujah. Wale tuko na wives, you can defend your wife. You can fight for them. Niko na knife kwa nyumba. Niko na chuma. Nina chuma nyumba. Niko na kiaxe hapo. Niko na machuma kadhaa na hata kwa gari niko na kisu.
Zote ni za defense. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua mwanaume mbaya, ucheze na watoto wake na wife, ndio utajua hata kama mwanaume kafupi kanakuwa na nguvu, si ndio? Kana territory ya kufanya nini? Ya kudefend. Now the children of God, si tunatetewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekupanda ndani ya Kristo, ukumbuke hizo ndio the rights that we have. Hiyo ndio sehemu yetu ya kwamba I am a child of God. Baba yetu ni tajiri, baba yetu ni mwenye kila kitu, na hakuna kitu kibaya anakutakia. Shida ya wakati mwingine tunaangaliaga Mungu ni kama discipline master. Unamwangalia ni kama ako na kiboko kila wakati anataka kukuchapa. Haleluya. Mungu anakutakia mema. Aliambia Jeremiah na walikuwa Babylon, akamwambia ninajua mawazo niliyo nayo juu yenu. Na ni watu waliotekwa mateka. Na walikuwa huko miaka nyingi, 70 years. Message anawaambia I know the thoughts I have for you. Kwa hivyo Mungu hakuwazi vibaya. You are a child of God. You are a son of God. Haleluya. Kama unaamini sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ukaanza kasafari na Mungu. Ukaanza kasafari na Mungu. So hizo vitu zote tunaongea, ushaanza kasafari na Mungu. Una safari na yeye sasa because you are planted in Christ. Now una journey with God. John 10 and verse 10. Now we have an adventure. Nasema hivi, Yohana 10 mstari wa 10. Acha tuone hiyo scripture inasema, the thief cometh not but for to steal, to kill and to destroy. I am come that they might have life. Sasa I might have life, na ili wawe na nini? Na uzima. Every time ninasoma hiyo neno they might have life, haisemagi they may have, they have it, they might. Ni kusema kuna njia ya kuendelea kusongea karibu na Mungu, that they might have it and more abundantly. Nilikuja ili might inaweka kadauti fulani. Si ni kweli? Mnaona hivyo inaweka kadauti. So tumeanza ka adventure. The moment you are planted, the moment you say Jesus come into my life, kutoka hapo mnaanza kasafari na nani? Na Mungu. Anakakuelekeza kwenye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana atukuzwe. So number one, God has planted us in Christ and the devil can do nothing about that. Mimi ni mtoto wa Mungu. Dhambi zangu zimesamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo tunazungumza. Niko na uzima wa sasa na uzima wa milele. Ziko mikononi mwangu. Those are my rights. Number two, God has planted us in a body. Ametupanda kwenye mwili. Na hapa mwili siongei habari ya mwili hii tuko nayo, naongea kuhusu mwili wake, kanisa. Amen. Now, if you go back well and look at Psalms 92 verse 13, hebu tuiangalie kidogo tena. Inasema hivi, Psalms 92 verse 13 inasema, planted in the house of the Lord, they will flourish in the courts of our God. Every moment ukijua niko ndani ya Kristo, then ukumbuke Mungu hakukuweka peke yako, alikupanda ndani ya nyumba yake. I normally say the church is our spiritual home. Ndio nyumba yetu ya kiroho. Amen. Tuko na physical homes, lakini hii ni nyumba yako ya kiroho. Nasema hao wenye haki ambao wako kama mitende, ambao wako kama sida za Babiloni, watu hao wamepandwa katika nyumba yangu. Nimewapanda. They are planted in the house of the Lord. So number one, you are planted in Christ by God. Number two, Mungu anakupanda kwenye nyumba yake. Mimi naona watu wengi they don't understand about altar. Kuwa na madhabahu, kwenda katika nyumba ya Mungu, faida za nyumba ya Bwana. Watu wengi huwa wanadharau, wanasema makanisa ni mengi sasa. Makanisa ni mengi. Lakini ningependa ujue Mungu anapanda watu kwenye nyumba yake. Anakupanda kwenye mwili wake. Anataka uwe sehemu ya his body. Hiyo mystery ni kubwa, hiyo ni siri kubwa ya kwamba wewe you are my part. Ambia mwenzako you are my part. Na ndiposa huwa ninachukia sana na kupigana na roho ya watu kupigana kanisani, watu kuchukiana, watu kutoonana, sema mimi sitaki kuonana na mtu fulani. Ukumbuke Kama umepandwa ndani ya Kristo, the next thing that God will do is to plant you in his body. Si Bible inasema sisi ni sehemu ya moja na mwingine? Wewe ni kiungo changu na mimi ni kiungo chako. Kwa hivyo ni vizuri ujue vile tutakaa na wewe. Ambia jirani, ni vizuri ujue vile tutakaa na wewe. Mwire tu na usimuogope, mwambie ujue vile tutafanya nini? Tutakaa na wewe kwa hii mwili. Na ukiona uko na shida na watu na chuki na watu, check your heart. Check if you are planted in God. Chunga sana usiwe uko nje. Haleluya. Nasema kitu? Ya, iko hivyo. Chunga sana usiwe uko nje ya Kristo. That's why you don't love his body. Na ukiona mtu hapendi kanisa, hapendi madhabahu, hapendi vitu za Mungu, niko na doubt na yao wao kupandwa ndani ya Kristo. Ukisikia unafosiwa sana habari ya madhabahu, habari ya vitu za Mungu, then you have a problem. You have a problem with Jesus himself. Kwa sababu yeye ndiye mwenye nyumba. Hallelujah. You are planted in a spiritual home. You are planted in his body. You are planted in a community of believers. Huwezi kuwekwa peke yako. Hallelujah. Na hakuna mtu anastahili kukaa peke yake. So Mungu anatupanda ndani ya Kristo, na hiyo hakuna mtu anaweza kukupima. Rekei ndimwire, siwezi kupima ni nani amepandwa ndani ya Kristo na ni nani ambaye hajapandwa vizuri. Hiyo tutajua. Lakini naweza kujua mtu ambaye hajapandwa katika nyumba ya Bwana. I can see. And that's why huwa tuna judge one another. Usikie mtu akisema usini judge, usinihukumu. Mungu amepeana mwili wake ili tuwe accountable to one another. Amen. We can see each other. We can touch each other. Tunaweza kuchallengeana. Niliwaambia last Sunday watu wachokozane. Mnakumbuka nikiwaambia Bible inasema hivyo, provoke one another. Kuprovoke ni kusema tuchokozane ili tuchokozane kwa upendo, si kwa ubaya. Kuchokoza ni kuuliza Brother Odongo, ulikuwa wapi Jumapili? Siku hizi hauombi sana, for example, eh? Siku hizi nimeona ni kama hautaki habari zangu. Hiyo inaitwa kuchokozana katika upendo. Sio kuulizana habari ya makazi zetu na vitu kama hizo. Is only in Christ. Praise God. Hallelujah. So the body or our spiritual home is a place where we can all be shaped. Ni mahali tunaweza kuchongwa, chongwa na kutengenezwa. Kuna watu wengi sana huwa wanakataa kanisa maana wanajua wataenda kuchongwa, kutengenezwa. Ambia mwenzako, God is making us to be one. Na ninaona Bible haisemagi you are the bodies of Jesus, inasemaga you are the body. Inasemaga nyinyi yote ni miili, inasemaga nyinyi ni mwili mmoja. Nitawapeleka hapo in a short while. But let's look at those indications katika Biblia ambazo zinaoneshana ya kwamba we can be together as a body. 1 Corinthians chapter 5 and verse 4. 1 Corinthians chapter 5 and verse 4. My God, I am planted in Christ and I also planted in this church. Nimepandwa ndani ya Kristo na nimepandwa hapa. Hallelujah. Na wewe umepandwa ndani ya Kristo na umepandwa hapa. 1 Corinthians chapter 5 and verse 4. Look at what the Bible says. Inasema hivi Biblia, when you are assembled in the name of our Lord Jesus, and I am with you in the spirit, and the power of our Lord Jesus is present. Nataka tu nifikishe hapo kwa sababu hii andiko linazungumza habari ya mtu ambaye alifanya usherati na mtu ambaye Paulo alisema awekwe nini? Nje. Can you see that verse? Inasema when you are assembled in the name of our Lord, when you are gathered. Look at another verse, another version. Inasema wakati mumekusanyika katika ya in the name of our Lord Jesus Christ, when you are gathered together. Mtu aseme gathered together. Gathered together where? In the house of the Lord. Amen. Munapokusanyika together, and my spirit, ni spirit ya Paulo, with the power of our Lord Jesus Christ. Hatukutani bure, tunakutana moja kwa mwingine na tunakutana na Roho wa Kristo. Roho wa Kristo huwa anakaa mahali watoto wa Mungu wanakaa. He is right here with us. Ako hapa pamoja na sisi. Bwana asifiwe. Najua hiyo scripture inaongea habari ya mkikusanyika, then next anasema nini verse 5? Anasema Huyo mtu awekwe nje. Angalia verse 5. To deliver such a one unto Satan for the destruction of the flesh, that the spirit may be saved in the day of the Lord Jesus Christ. Anasema mkikusanyika, wakati church imekusanyika. Kwa hivyo kuna mkusanyiko unaitwa mkusanyiko wa watu waliopandwa ndani ya Kristo. Na ningependa uwe na mizizi kwa ushirika wa watu wa Mungu. Ningependa uwe na mzizi kwa nyumba ya Bwana. Ningependa wewe usikose kuingia. Biblia inasema kama ilivyo tabia ya wengine. Angalieni Hebrews 10:25. Hiyo nilisoma Jumapili na nitaisoma. Usikose kuassemble na watu wa Mungu. Mungu akitupanda ndani ya Kristo, anataka tena atupande katika mwili wake, atupande katikati ya kanisa, mahali tunaweza kuguzana brothers and sisters. Inasema hivi, not forsaking the assembling of ourselves, and as manner of some is, but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching, not forsaking the assembling of ourselves together. Asifiwe Bwana Yesu. So kanisa la Wakorintho lilikusanyika. Kanisa hili la Hibrania lilikusanyika. Watu wa Mungu huwa wanakusanyika. Ukitaka kujua uko na Mungu, unapima na vile unavyokusanyika na watu wa Mungu. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. I'm encouraging people. Tunasema maombi ya asubuhi ni 5:30. Please, hata kama utazindikisha mtoto ukute ni 6:20, ingia kanisani. Ukute imefika 6:20. Hakuna mtu atakuchapa. Wapendwa, tukusanyike. Kama umepandwa ndani ya Kristo, tuone tukikusanyika tukiwa pamoja. Kuna faida kubwa sana when people gather together. Hallelujah. Yeah, ingia 6:20, ingia 6:30, ingia quarter to 7, ingia saa 1. Ingia. Hallelujah. Kama unapeleka mtoto saa 11, ingia saa 11. Tukusanyike. Kama Mungu ametupanda, anatupanda ndani ya mwili wake. Wale watu wote huwa hawapendi church, hawapendi fellowship ya kanisa. Watu hao niko na kasam element ya kujua hawajapandwa vizuri. They will not bear fruits. Hawatazaa mazao. Hiyo scripture tumesoma inasema hao watu waliopandwa ndani ya Kristo wanazaa mazao mpaka their old age. Amen. Hawataboeka na habari ya Mungu. They will continue. Why? They are planted in the house of the Lord. Hallelujah. Matthew 18 verse 20. Matthew 18 verse 20. For where two or three, how many? Two or three are gathered together. Mtu aseme gathered together. In my name, there am I in the midst of them. Hiyo ni encouragement. Where two or three. Watu wa Mungu wakikusanyika, Yesu anasema mwenyewe niko hapo katikati yao. Wakikusanyika kwa ajili yangu, I am there. Hallelujah. Niko hapo naangalia wamekusanyika kwa nini? Wamekusanyika kwa ajili yangu. Yes, I will walk there. Inaitwa being planted in the house of the Lord. Kwa hivyo Mungu anakupanda ndani ya Kristo, anahakikisha ya kwamba hakuna kitu kitakutoa, alafu anakupanda katika mkusanyiko ya watoto wa Mungu. Hiyo ni very very important to understand. Then you will flourish. Then you bear fruits. Utazidi kuzaa mazao hata katika miaka yako ya uzeeni. 24 of Matthew verse 28. Matthew 24 verse 28. So where two or three are gathered together in my name, there am I in their midst. Angalia hii nayo. This is a powerful scripture inasema, for wherever or wheresoever the carcass is, there will the eagles be gathered together. Mahali kuna mzoga, hiyo scripture ikitafsiriwa inaona kule mbele, inaona msalaba. Amen. Inaona kifo cha Yesu. Ina mzoga, mahali mzoga umewekwa ni kumaanisha eagles, tai watakusanyika hapa wakule. Bwana Yesu atukuzwe. Ina face, inaona mbali kuhusu kifo cha Yesu na inasema mahali kuna the carcass, mahali Yesu amesulubishwa, hapo ndio tai wanakusanyika. Kwa hivyo habari ya mkusanyiko ya watu wa Mungu, tunakusanyika kwa sababu kuna kitu tunashare pamoja, inaitwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie version nyingine inasemaje ya hiyo scripture.
Version nyingine, wherever there is a carcass, there the vultures will gather. And then another one. Just as the gathering of vultures shows there is a carcass nearby. So these signs indicates that the end is near. Mimi nataka muangalie muone. So mahali kuna mkusanyiko ya watu wa Mungu, Kristo wako wapi? Ako hapo. Tunakula pamoja. We share together the death. Okay, the birth, the death, the resurrection of Jesus. Tunakusanyika na uwepo wa Mungu unakuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we are not gathering in vain. We are gathering because of Jesus. Kama hii mkusanyiko ingekuwa mkusanyiko wa kitu kingine, hatungekuja, lakini tumekuja kwa sababu Mungu ametupanda ndani ya kanisa lake, na Mungu apate kutubariki. Nasema Mungu akubariki. So God has planted us in two ways, in Christ and in his body, kwa mwili wake. But those are the plantings that I had time to speak to about tonight in Jesus' name. Simama tu uombe Mungu dakika moja.